Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya michezo ya leo, nikukumbushe kwamba leo kulikuwa kuna mchezo safi kabisa kati ya Simba Sports Club lakini pia na KMC FC, mchezo ambao umechezeka majira ya saa 1 jioni na Simba wameibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo limefungwa na mchezaji wao Meddie Kagere Terminator mnamo dakika 77 kwa mkwaju wa penalty. Goli hilo limeweza kuiwezesha Simba kupata alama nyingine tatu. Sasa niseme kwamba moja kwa moja ni kusomee msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya mechi hiyo ya Simba lakini pia na KMC FC. Msimamo nitaomba unisikilize kwa timu ya kwanza hadi ya 18, statistics zake zinasemaje? Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club ambao wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 37. Lakini pia timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 32. Yanga wanaitangulia Simba mchezo mmoja lakini pia na jumla ya alama 5. Timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 28. Lakini pia timu ya nne ni Ruvu Shooting wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 24. Lakini pia timu ya tano ni KMC FC ambayo imecheza na Simba, wao wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 21. Huku pia timu ya sita ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 21. KMC FC lakini pia na Polisi Tanzania zinalingana pointi, tofauti yao ni magoli. Lakini pia niseme kwamba Polisi Tanzania inaitangulia KMC mchezo mmoja. Huku pia timu ya saba ni Tanzania Prison wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 20. Huku pia timu ya nane ni Biashara United wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 20. Tanzania Prison na Biashara United zote zinalingana pointi, tofauti yao ni magoli. Huku pia timu ya tisa ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 19. Huku pia timu ya 10 ni Mtibwa Sugar FC, timu hiyo imecheza michezo 15 na jumla ya alama 19. Lakini pia tukiangalia hapa kwa Dodoma Jiji FC na Mtibwa Sugar zote zinalingana point 19 19, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 11 ni Kagera Sugar wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 18. Huku pia timu ya 12 ni Coastal Union Wagosi wa Kaya wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 18. Kagera Sugar na Coastal Union wote wana jumla ya alama 18, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 13 ni Namungo FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 17. Huku pia timu ya 14 ni Gwambina FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 17. Namungo na Gwambina wanalingana alama, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 15 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 14. Huku pia timu ya 16 ni Mbeya City wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 12. Lakini pia timu ya 17 EF Sports Club leo hii naona kidogo wamebadilisha msimamo, wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 10. Huku pia timu ya mwisho ambayo iko mkiani ni Mwadui FC, ni timu ya 18 wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 10. Ukiangalia kwa Mwadui lakini pia na EF Sports Club zinalingana jumla ya alama 10 10, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huo ndio msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa kwa michezo ambayo imeshachezwa kwa raundi ya 13, 14 lakini pia na raundi ya 15. Je, unazungumziaje kuhusiana na matokeo ya leo ya Simba lakini pia na msimamo na Yanga Sports Club kuendelea kuwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa kwa michezo hii ya raundi ya 13, 14 lakini pia na raundi ya 15? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.